Siku zipo nyingi, lakini mpango wa Mungu mpaka tuwepo hapa leo. Wakati mwingine kama ungetafakari hilo kwa kina sana, usingekamata hiki ambacho kinachofanyika hapa kuwa kama mzaa, lakini ni kwa kusudi maalum. Leo tupo hapa, inawezekana kesho na baada ya kesho hautatuona tena. Kwa nini? Utajipa jibu mwenyewe. Lakini tusome tu kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 17. Biblia inasema, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasema, na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Tuombe. Baba, wewe uliye Baba, na sisi kama wana tumeanguka tena chini ya kivuli chako, e Mungu, tukikuomba ya kwamba usikubali kuwepo kwetu hapa bila wewe, maana tupo shambani kama wito wako kwetu ulivyo. Twaomba ututangulie katika kila hatua na mkono wako uonekane. Ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba, amena. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ya kupitia andiko hili tutazungumza machache tu, na kichwa cha neno letu linasema hitaji la uraia wa mbinguni. Hitaji la uraia wa mbinguni. Hiyo ndio mada yetu tutakayoenda kuizungumzia hapa, na tuanze na utangulizi wetu. Katika utangulizi kuna vipengele vichache tu tutakavyoenda kuviona. Mwandishi wa kitabu hichi ni Petro, kama jina la kitabu lilivyo. Petro ni mtume aliyetembea na Kristo na ambaye ana ushuhuda mwingi ambao kila mtu akitaka kujua machache na kwa wingi kumuhusu Yesu, kama Petro angekuwepo hapa, mimi pamoja na ninyi sote tungekuwa watu wa kumtembelea huyu Petro na kukaa miguuni pake ili aweze kutuambia mengine. Lakini kwa yale ambaye aliweza kutuandikia, hayo hayo yanatusaidia. Petro ndio mwandishi, na katika kuandika kwake ana walengwa wake yeye. Walengwa aliyosababisha Petro waandikie ni Wakristo, kanisa kama sisi tulivyo hapa, lakini waliokuwa wakikaa katika maeneo mbalimbali, maeneo ya kimataifa. Huko Wakristo waliteswa sana, walipata mateso sana. Unaweza ukajiuliza swali, haya mateso walioyapata yalisababishwa na nini? Au walivunja sheria au waliiba au kitu gani? Ukifanya utafiti wako wote utaenda kuona hakuna sababu yoyote ile, lakini waliteswa ni kwa ajili ya haki tu. Kumbe haki inaweza ikawe sababu ya mtu kuteswa. Jaribu kwenda kwenye maeneo ambayo yamechafuka, maovu ndio matendo ambayo yanayotawala pale. Ukiwa mwenye haki, hiyo hiyo haki hiyo itasababisha wewe ufe kabla ya wakati. Haki tu. Na kwa sababu ya haki, kilichosababisha hao watu wasimamie haki ilikuwa ni kule kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Huko huko ndio kitu kilichosababisha wasongwe afya wanaingiza katika mazingira yale ya kigeni maadili mengine ambayo ni maadili mageni, wakateswa. Sasa Petro kama mzazi, mtu mwenye wivu, akaona wivu ya kuona kwamba kupitia yale mateso yatasababisha wale watu wengine waweze kutema imani, wengine washindwe na safari, na itakuwa ni hasara. Akawaandikia kwa kusudi kuu awatie nguvu ya kwamba licha ya kwamba tutapitia magumu na shida zote, lakini katika hiyo shida hiyo twatakiwa kuyaishi maisha masafi licha ya magumu tulionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe. Lakini pia neno lake linawatia watu nguvu pamoja na kuwahimiza kwamba waangalie mbele, wasitishwe, wasiogopeshwe, lakini waangalie mbele, maana safari ni ngumu. Pia kuna neno lingine aliloliongezea pale, kama ukisoma hayo maandiko ya Petro, anawahimiza kusema ya kwamba sisi ambao ni kanisa tulipatikana na huyu aliyetuzaa kupitia hiyo adha, na sisi nao ni lazima kupitia hiyo adha tuweze kumletea matunda itakayomsababishia yeye aliyetuzaa katika adha, tumpe faraja inayosema ya kwamba taabu aliyoifanya pale Golgotha haikuenda bure. Sisi ndio matunda, itampa faraja na mbingu itafarijika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sababu. Lakini mimi sijasimama hapa na sababu hiyo. Mimi nimesimama hapa na mada inayosema hitaji la uraia wa mbinguni. Katika hiyo mada muna kusudi kuu inayotaka kuambia kwamba leo tuko hapa, kesho hatutakuwepo hapa. Kama vile watu walivyo katika kambi ya Nyarugusu. Tumetoka kwenye sensa hapa na kuna swali lililo nguruma kwa wote, utaenda au utaenda? Ninaamini au ninadhani walio wengi walijua kwamba hatutaenda. Kwa nini? Wanakusudia walio wengi kuingia katika nchi ya tatu. Na sisi katika maisha yetu ya kiroho ni kuapa kukuhimiza ya kwamba unatamani kuingia katika nchi ya tatu wewe kiroho, lakini ndio ufalme wa mbinguni. Lakini inawezekana una mbinu, una nia, unahitaji, lakini jinsi ya kutafuta hicho kibali ndio kitu ambacho kinakusumbua. Inawezekana kinakusumbua jinsi ya kupata hicho kibali ili uweze kutaka mbingu ndio shida. Na inawezekana kibali unacho, lakini namna ya kutunza hicho kibali bado inawasumbua walio wengi. Hapo ndio nilipo leo. Tutayazungumza kwa dakika chache tu. Tuko kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 1:17. Pale pamesema hivi, ninyi walio wageni. Kama wale wenzetu walioishi katika yale mazingira ya Ponto, Kapadokia, Bithinia walioitwa wageni, ndivyo mimi na wewe katika ulimwengu huu tulivyo wageni. Ndio maana waimbaji wa kwaya, kuna kundi moja katika miaka ya nyuma sana, nikiwa bado kijana sana, nilikuwa hata sijawa na mke, kuna kundi moja la waimbaji walioimba hivi, ni kwaya inaimba, sisi ni wageni, uraia wetu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.